Hiyo cabinet iko sawa sana juu kwanza imeonekana ni kuunganisha Wakenya wote, si ya pande moja ama kulingana na kwenye alikuwa anasapotiwa, imeshikanisha Wakenya wote. Bali tukiangalia kama pande ya Meru ni vile alikuwa tu kulingana na vile alikuwa ametoa akina Munya anarudisha bado wa huko Meru. Tukienda kama ni pande ya Kisii ya education, tunakuta anatoa wa education from Kisii bado anarudisha Mukisii. So ni mtu anajua kuunganisha Wakenya, na hilo cabinet mimi naona iko sawa sana.
Na unaona kama watachapa kazi?
Kazi watachapa, wale ni wachapa kazi. Tukiangalia kama Ababu Namwamba, tukiangalia Wahome, tukiangalia Kuria, so ni wachapa kazi, sioni vile kutakuwa na tashwishi. Bali kama Moses Kuria, mimi ningemuomba saizi anategemewa na Wakenya, si watu ya Gatundu. Kwa hivyo ashuke maongeo kiasi, tuchapie kazi nasi tutafurahia. Asante.
Okay, shukran. Ruto alitaja kabineti yake jana. Kuna watu kadhaa ambao wametaja wanasiasa, wengine si wanasiasa. Wewe matarajio yako ni gani na maoni yako ni gani kutokana na wale ambao walitaja jana?
Hiyo cabinet iko sawa, na yule amechaguliwa ajue sasa ni clerk, ni karani, sio mtu ya mwanasiasa. Hata na I'm sorry nikitaja Moses Kuria sasa ni minister, ajue sasa ameenda kwa kazi, angalie Gikomba, angalie kila biashara, ajue sasa ameenda biashara, sio matusi, sio kuharibu biashara. Hiyo kiti ni kubwa sana, sana amepatiwa, achunge mdomo. Hata hao wengine Murkomen ako sawa, tunatarajia watafanyia Kenya kazi, na yeye our president yule tunapenda wakiwa na deputy yake Gachagua, wajue hiyo watu wakiharibu kazi ndio wameharibia hao watu. Wana miaka ingine 5 tunataka kuongezea. Yule ya kilimo Nturi, tumefurahi kwa maana kilimo na huko Mount Kenya pande ya Meru iko sana juu sana. Tunataka achunge kilimo kwanza.